Tupo kwenye mtaa wa Heka Heka kwenye kata ya Murieti mkoani Arusha, ambapo mtu ambaye alifahamika kwa jina la Teleza ambaye alikuwa akijipaka mafuta na kuvamia kwenye nyumba za watu na kuwabaka kina mama, inaeleza kwamba ameuawa katika eneo hili la Heka Heka usiku wa kuamkia hii leo, na inaeleza kwamba mtu huyo ni mfupi, mnene, alafu mweupe, na huyu amekuwa akihusishwa kwenye baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakitokea katika maeneo haya, na inaelezwa kwamba umbo lake lipo hivyo hivyo na ambavyo alivyokuwa, na inaelezwa kwamba leo hii ameuawa majira usiku baada ya wananchi kumkimbiza wakati akitaka kuingia kwenye nyumba kwa ajili ya kubaka akina mama. Sasa tunaye balozi wa eneo hili tuweze kuzungumza naye aweze kutuambia undani kuhusiana na jambo hili. Balozi, habari ya leo?
Salama za uzima.
Safi kabisa. Unaitwa nani na labda utuambie nini kimetokea?
Naitwa Josephina Njewele, ni balozi wa mtaa wa Hekaheka. Siku ya leo tumetokewa na huyu mtu anaitwa Teleza. Ameanza kutusumbua kwa muda mrefu sana. Yaani kiasi kwamba tulishakosa amani. Lakini siku ya leo Mwenyezi Mungu ametuonyesha, tumeweza kumkamata, tukampiga. Hivyo tu.
Alikuwa anatokea wapi usiku huo wa saa 9 za usiku?
Usiku huo kwa mahojiano yeye alikuwa anasema kwamba anatoka Masai Pub. Alikuwa anasema anatokea Masai Pub. Alikuwa anasema akatokea Masai Pub kwenye disco.
Lakini alikuwa na mpango wa kuingia kwenye nyumba.
Alikurupusha huko alipotokea, alikuwa amekimbizwa sasa na huku na sungusungu. Sungusungu akamdaka. Aliweza kudakwa na sungusungu.
Naitwa Tunu, naishi mtaa wetu wa Hekaheka. Usiku wa saa 8 leo ametokea Teleza. Huwa hatulali, anguo, akitukuta anatuvua nguo, anatufanyia vitu vya ajabu. Lakini usiku wa leo tumemshuhudia. Mimi nimemshuhudia akiwa juu ya bati, anapambana, ameingia nyumba 4 kwa wakati mmoja akiwa anafukuzwa na juu ya bati, anatembea juu ya bati. Mwisho wa saa majirani wametoka mtaa mzima, akawa amedumbukia kwenye nyumba moja, ndo tukamkamata pale.
Mmejuaje ni Teleza? Ni kutokana na muonekano wake au vipi na yukoje?
Amekutwa na mafuta kama kawaida, na kuna binti ambao ndo alimuingilia japo hajafanikiwa, ndo huyo huyo pia akaja kushuhudia. Na juzi aliingia Pasaka, aliingia kwa jirani yetu mtaa wetu huu wa Hekaheka, na jirani pia akaja kumshuhudia kwamba ndio huyu nilipambana naye na ana alama, alikatwa na dirisha langu, akamgeuza kweli akakuta na alama aliyokatwa na dirisha.
Jina langu ni Muzna Mtonga, ni mkazi wa Murieti, mtaa wa Murieti. Leo saa 9 usiku jirani yangu ameingiliwa na Teleza. Alivyoingiliwa na huyo Teleza, alivyoingia aliingia chumba cha watoto. Aliingia chumba cha watoto akamwambia mkipiga kelele na kuchoma bisibisi. Basi watoto wakapiga katika ile kuingia yule Teleza ameacha malapa, maebo, ameacha na kofia. Ndio aliyoiacha hapo. Akamwambia mtoto vua nguo, mtoto ikabidi akamwambia sawa, lakini mtoto alipiga kelele. Baada ya wazazi wake kusikia, Teleza alikimbilia upande wa pili akiwa na amevaa bukta ya rangi ya bluu bahari, huku juu akiwa yuko wazi. Ili tatizo kwa kweli la muda mrefu, ametufanya Teleza hatulali, yani hatuna amani kwa kweli. Kuna kipindi alikamatwa lakini akawa tukaambiwa ametoka kwa sababu hakutolewa ushahidi, kama kuna mtu alienda akasema kama kuna ushahidi. Kwa hiyo sasa naona amerudi tena kwa awamu ya pili. Nilibaba hivi jeupe, leo ndo tumeliona live, mweupe. Ametufanya Teleza hatulali, yani hatuna amani kwa kweli. Kuna kipindi alikamatwa lakini akawa tukaambiwa ametoka kwa sababu hakutolewa ushahidi, kama kuna mtu alienda akasema kama kuna ushahidi.
Cecilia Modest Ndamalia. Mimi kisa nilikuwa muda saa 9 kama na robo hivi, nikasikia ukunga, mtu anasema mwizi. Sisi tukajua labda ni sungusungu wako kazini. Nikapigia jirani simu nikamwambia vipi, kuna nini? Akaniambia kuna jirani kaingiliwa na kibaka. Basi nikatoka tukafika kwenye tukio ambalo ndo hapo. Tukaambiwa mtu ameingia mpaka ndani, mtoto ndo akawa anatoa maelezo kwamba alishangaa tu mtu kamsimamia kitandani, akaambia ukipiga kelele nitakupiga kisu. Sasa tukashangaa kama ni mwizi, mbona asingechukua vitu vilivyoko hapo sebleni? Basi tukajua kwamba alikuwa labda sio kibaka, lakini sasa tukujua kwamba ndio hiyo Teleza au ndio nani.
Basi msichana akasema alipambana naye, alipopiga ukunga mara kwanza akamtolea kama kisu, akamwambia ukipiga kelele nitakuchoma kisu. Basi bahati nzuri alipopiga tena ukunga ndo wazazi wake wakanyanyuka wakatoka. Na wa majirani tukaamka tukaja kwenye tukio. Kwa hiyo tukakuta ameacha eboebo zake hapo na kofia ambayo iko nasikia iko huko ndani. Kwa hiyo tumekaa hapo mpaka muda wa saa 10 kasoro tukaenda kulala.